Mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa Mtibwa Sukari dhidi ya Simba, ambako Mtibwa walikuwa ni wenyeji wa pambano hili na kuweza kuambulia kipigo cha magoli 3-0 kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba na vinara wa ligi kuu Tanzania Bara, ikiwa ni mara baada ya mchezo wao wa 21 kuibuka na alama 53 kibindoni wakiwa kileleni, ingali bado kumeendelea kuwepo na matamko mbalimbali yakiwemo kutoka kila pande, lakini hili likitoka upande wa Emmanuel Arnold Okwi ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa kikosi hicho ambako aliondoka na kwenda kujiunga na timu ya Ittihad huko nchini Misri, Ittihad Club, ambako ilikuwa ni msimu wa 18-19 chini ya kocha Patrick Aussems. Lakini hilo halikutosha, ikiwa ni mara baada ya Simba kuweza kuitafuna miwa ya Mtibwa Sukari wakatamiwa hawa ni magoli 3-0 na Tobias Kifaru kanyamaza kimya. Lakini Emmanuel Arnold Okwi ameonyesha mahaba yake ama mapenzi yake na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni mara baada ya kupata ushindi huo, aliweka kunako mtandao wake wa Instagram wa ukurasa wake na kuandika kuwa tabasamu kwa tabasamu kama lote baada ya kulamba sukari, God above all, to quit not option, akiandika hivyo kupitia ukurasa huo. Lakini baadhi ya watu pia ambao ni maarufu kutoka ndani ya Simba wameweza kuacha maoni yao. Mohamed Hussein Tshabalala anasema na kutumia kiroba kimoja cha sukari Emmanuel. Emmanuel aka reply akacheka, lakini Meddie Kagere akaandika blood bano bwao, andika give me the link. Moja kati ya watu ambao wameweza kuonesha Mubale Bubase, lakini pia mwingine ni Mwana FA ambaye ni shabiki lialia wekundu wa Msimbazi Simba, katika once Simba always Simba mnyama. John Raphael Bocco captain akacomment huku akiweka emoji vya Simba, lakini pia akicheka. Lakini pia Chama akacomment akaandika Emmanuel Arnold Okwi that smile brother Bakamba. Huyu mwingine Haji Sunday Manara akaandika mwamba Emmanuel Arnold Okwi. Lakini pia Okwi akireply akaandika big boss. Mwingine Simba wenyewe pita huku John Raphael Bocco na watu kibao akiwemo George Silanga anasema Real Lion. ICJ inamzungumzia Salama ameweza kucomment pia na wadau wengine mbalimbali wakionyesha ule mshikamano wa kweli ambao umewezekana ikiwa ni mara baada ya ushindi ambao Simba wameupata kunako dimba la Jamhuri pale Morogoro, Simba akiibuka na ushindi wa goli 3-0. Emmanuel Arnold akionyesha furaha yake na kaandika tabasamu kama lote baada ya kulamba sukari, akimaanisha yale mapenzi yalionayo na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba kwa siku za hivi karibuni wameonyesha kuachana na wachezaji wao vizuri bila kinyongo wala tatizo. Ukimwangalia Shiza Ramadhani, Yahya Kichuya, lakini pia yupo Zana Coulibaly miongoni mwa wachezaji pia ambao wameonyesha upendo na watu wanadai kwamba huenda Emmanuel Arnold Okwi akarejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba siku si nyingi zijazo. Ikumbukwe Simba wameweza kupata ama mabingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Simba imeendelea kujikita kileleni baada ya kuichapa Mtibwa Sukari kwa mabao 3-0 kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro. Katika mchezo huo Simba ilipata mabao yake kupitia nahodha John Raphael Bocco, beki Mohamed Hussein Tshabalala na kiungo Hassan Dilunga. Ushindi huo unaifanya Simba kufikisha alama 53 na kuifutilia ama kuitupilia mbali Azam yenye alama 43, Young Africans alama 34, ambako ikiwa ni baada ya kucheza mchezo dhidi yao na Mbeya City, lakini pia Namungo ambao dhidi ya Namungo ikiwa ya 4 na pointi 36. Katika mchezo huo Simba ikiwa na msuguano wa chini chini tangu ilipoachwa ama ilipochapwa na JKT Tanzania, ilicheza kwa kujiamini zaidi na kuwapa wakati mgumu Mtibwa Sukari. Mtibwa Sukari iliyotoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi kwa kuifunga Simba katika finali za Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, ilionekana kupoteza ubora wake wa uchezaji uwanjani. Wakati mchezo huo ukiwa unaelekea mwishoni mwa kipindi cha kwanza, dakika 45 na nyongeza moja, nahodha John Raphael Bocco alipokea pasi safi kutoka Meddie Kagere MK14 aliyewazidi ujanja mabeki wa Mtibwa Sukari na kugonga mpira uliokwenda pembeni na kutumbukia wavuni. Bao hilo lilifanya Simba kwenda mapumziko akiwa mbele kwa bao 1-0. Waliporudi kipindi cha pili walikuja na kasi zaidi. Beki Hussein Zimbwe Junior Tshabalala alifunga bao la pili katika dakika 47 akipiga cross iliyokwenda moja kwa moja wavuni na kumwacha kipa wa Mtibwa Sukari Shabani Kado akiruka bila ya mafanikio. Simba ilihitimisha kalama hiyo ama gharama hiyo ya ushindi Katika dakika 59, wakati kiungo Hassan Dilunga KHD alipotumia vizuri pasi ya Francis Nyambura Kahata na kupiga shuti la chini chini lililojaa wavuni. Lakini akizungumzia mchezo huo, kocha wa Simba Sylvain Lwali Kivane Broek amemsifu wachezaji wake kwa kucheza kwa kujituma na kufanikiwa kupata ushindi huo. Wachezaji wangu wamecheza vizuri na kujituma vizuri kwa wote, jambo lililosaidia kupata ushindi huo muhimu baada ya kupoteza mechi iliyopita.
Successful.
I think the work rate, if you see how we start the game during 70 minutes, we worked hard, and if you play with the heart, that's the basic of all things. If you drop your rhythm, if you drop your passion, you lose 20-30% of your performance. Today, everyone was working hard and we did well.
There are any impact for starting with John and Meddie Kagere today? For your side 11, there are any impact for starting with Meddie and John?
Yes, I think the opponent was maybe surprised that we started that way. We changed a bit in midfield too. So if you change things, opponents are always a bit surprised. And I think for us it was a good sign because sometimes a top club needs a small crisis to overcome things and to concentrate fully again. I think we all know what task we have this season, and we started well again for a new, hopeful, successful period.
Thank you.
Thank you.
Bao la kiungo kwenye mchezo wa Azam na Ndanda na Mungo Biashara United, michezo mingine iliyochezwa, bao la kiungo Mudhahiri Yahya limetosha kuipa Azam ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania kwenye mchezo ama uwanja huu jijini Dar es Salaam. Mudhahiri Yahya mwenyewe alifunga bao hilo pekee la shuti kali katika dakika 48 lilomshinda kipa wa Polisi Tanzania Mohamed Ali na kujaa wavuni. Matokeo hayo, Azam imefikisha alama 44, inaendelea kukaa nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, hata kama Young Africans wenyewe walivyotoa sare ni kwamba wataendelea kusalia pale pale kutokana na Azam na alama 44, wenyewe wakiwa na alama 38. Katika mchezo mwingine, Biashara United ikiwa nyumbani ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbao Football Club, shukran kwa bao la Atu Pellegrin katika dakika 63. Ndanda imeendelea na rekodi yake ya ushindi kwa mara baada ya kuichapa Mwadui Football Club kwa bao 2-0 kwenye uwanja wa Mwadui Complex Shinyanga. Lakini katika mchezo huo mabao ya Ndanda yalifungwa na Samuel John katika dakika 69 na Omar Hamis dakika 89. Kagera Sukari ikiwa nyumbani Kaitaba ilikubali kipigo cha goli 2-1 kutoka kwa Alang. Safari ya Singida kushuka daraja imezidi kushika kasi baada ya kukubali kipigo cha bao 1-0 kutoka Namungo kwenye uwanja wa Ramfua wa Singida. Lipuli ikiwa nyumbani imelazimishwa sare ya 1-1 dhidi ya JKT Tanzania, ambako mchezo kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Tanzania Prison uliokuwa uchezo kwenye uwanja wa Mabatini mkoani Pwani uliahirishwa baada ya gari ya huduma almaarufu kama ambulance kuchelewa kufika uwanjani hapo na mwamuzi kuamuru kwamba mchezo huo magoli wamenyang'anywa pointi ya kupewa wapinzani wao walikuwa wakipiga nao, wanazungumzia Tanzania Prison kiulaini, na shughuli ikawa nyepesi. Kwa hiyo hali ndivyo ilivyo, na baada ya ushindi huo ndo haya ambayo yameweza kujiri. Nazungumzia Emmanuel Ano Liokwe kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na akiweka picha akiwa na tabasamu nzuri nzuri kabisa, akiandika tabasamu kama lote baada ya kulamba sukari. Unadhani atarejea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa hili ambalo limeweza kutokea? Maana kwamba tunafahamu ligi inamalizika mwezi wa 5 hapo na itabakia kama mwezi mmoja ule wa 6 kuweza kufungua dirisha kubwa la usajili na timu kuweza kufanya mambo yake kunako pre-season ambako atakuwa wakifanya maandalizi ya kuweza kujiandaa na msimu ujao. Hapo tutakuwa tushamfahamu bingwa ni nani na tutafahamu mengi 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 kweli kweli kuhusiana na yale ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa kiasi kikubwa kuhusiana na matokeo, lakini pia tathmini ya yale ambayo yatakuwa yamefanyiwa kazi na kufahamu kinaga ubaga pia ni upande gani wa kuweza kusimama katika hili. Lakini pia tathmini kidogo ya pambano ni kwamba Simba walionyesha mchezo mkubwa wa hali ya juu ambako Manula ni kama amerejea sasa. Save zake bora katika kipindi cha kwanza ziliwaweka ama sababisha Simba kuendelea kusalia mchezoni. Alifanya jukumu lake kama kipa, alifanya jukumu lake kama kiongozi wa safu ya ulinzi na kuzungumza na kuwapanga mabeki wake. Lakini John Raphael Bocco bao na assist akiwa kwenye hali ngumu sana, wakati mgumu katikati ya mabeki wa Mtibwa, lakini aliweza kufunga goli lake la kwanza dakika zikiwa ndo zinaishilia kipindi cha kwanza. Lakini Hassan Dilunga amefanya bonge moja ya kitu, lakini Shabalala bonge moja la bao liliondoa kabisa mchezoni Mtibwa, morali ikafika pale sura ya Shabani Kado Ikazungumza kila kitu kuhusiana na hali ilivyokuwa pale ndani ya dimba. Lakini yote kwa yote, dakika 90 zinakamilika, Simba anafanikiwa kushinda kwa ushindi wa goli 3-0. Nadhani Simba ataendeleza ushindi huu kuna mchezo unaofuata dhidi ya Lipuli ambao utapigwa kule Iringa. Simba atasafiri kwenda kuwafuata Lipuli katika mchezo unaofuata. Mimi naitwa Kevin Novati, hakikisha unaacha maoni yako, lakini mara baada ya hapo pia kesho na subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu ili kwa subscribe. Mara baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili kupokea taarifa zote mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Hongera sana Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, bonge la bao, lakini man of the match katika mchezo ule ni Hassan Dilunga.
Umekuwa na mchezo mzuri kwako hii leo dhidi ya timu yako ya zamani Mtibwa Sugar, na timu ya Simba kiujumla imecheza tofauti sana, imekuwa na good performance today. Na nini hasa ambacho kimekuwa ama kimetokea dhidi ya Mtibwa na mkawa vizuri zaidi ya leo?
Yaani kwamba tumejifunza kutokana na makosa, kwa sababu tumecheza mechi kadhaa tunashinda, hatujafanya vizuri sana, tunashinda lakini mchezo unakuwa sio mzuri. Mchezo ambao umeisha tumepoteza. Mtibwa alitufunga Zanzibar, kwa hiyo tulikuja kwa nia kwamba leo lazima tupate matokeo mazuri, mradi mashabiki wetu wawe na furaha na sisi wenyewe tuwe na furaha. Hiki ndio ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kufanya vizuri.
Katika kuyatafuta hayo matokeo mazuri hii leo, palikuwa kuna alama zozote za kisasi?
Hamna, ni jitihada zetu ambazo wenyewe wachezaji tulikaa chini tukaambizana bwana kwamba mwenendo unakuwa sio mzuri, tujitahidini tuweze kufanya vizuri, na ndio maana umeona jitihada za timu nzima kwamba 11 walicheza, ambao walikaa sabu, ambao walikuwa jukwani kabisa, kwamba wote tupo kwa pamoja, ndio maana umeona tumeweza kufanya vizuri katika mchezo wa leo.
Katika magoli matatu kuna goli lako moja hii leo. Nataka kufahamu umeshangilia sana Dilunga. Nini kipo katikati katika hili? Umeshangilia sana tofauti na ushawahi kuwafunga Simba katika mechi kadhaa ngao ya jamii msimu uliopita, lakini ukushangilia kama hii ulivyoshangilia leo. Kuna kitu chochote katikati?
Hamna, kwa leo naweza nikasema Mtibwa ujue wanisamehe kwa leo, kwa sababu yani furaha ilipitiliza, kwa sababu najua Mtibwa ni timu nzuri, alafu ukiangalia tumekuja kucheza katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo yani imekuwa surprise kwa kitu ambacho tumekifanya. Kwa hiyo unajua kuna kitu unaweza ukafanya mwenyewe ukajishangaa, yani kwamba nimeshangilia yani kutokana Mtibwa anisamehe kweli kwa hilo.
Shukrani.
Asante sana.